Kwa miongo kadhaa, wananchi wengi duniani wamezoea kuona siku ya uchaguzi ikiwa ndio muda wao wa kuamua nani atakayeongoza nchi kupitia kura zao. Zimbabwe imeingia kwenye mjadala mkubwa wa kisiasa baada ya kupendekeza mabadiliko ambayo yanaweza kubadili kabisa namna rais anavyopatikana nchini humo. Seneti ya Zimbabwe imepitisha marekebisho ya katiba yatakayolipa bunge mamlaka ya kumteua rais wa nchi badala ya wananchi kumpigia kura ya moja kwa moja kama ilivyo sasa. Hatua hii imezua mjadala mkubwa, huku baadhi wakiona ni mabadiliko ya kisiasa yenye lengo la kuleta utulivu, lakini wengine wakihofia kuwa yanaweza kupunguza nguvu ya wananchi katika kuamua viongozi wao. Marekebisho hayo yamepitishwa na Seneti kwa kura 75 za ndio dhidi ya 4 za hapana, baada ya awali kuungwa mkono na bunge la taifa. Muswada huo sasa unatarajiwa kurejeshwa katika bunge la taifa kwa hatua za mwisho kabla kupelekwa kwa rais ili kutoa saini na kuwa sheria mpya ya nchi hiyo. Lakini si swala la namna rais atakavyopatikana pekee lililoibua mjadala. Marekebisho hayo pia yanapendekeza kuongeza muda uongozi wa rais na wabunge kutoka miaka 5 hadi 7. Endapo yatapitishwa kwa sheria, mabadiliko hayo yanaweza kumruhusu rais wa sasa wa Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, kuendelea kubaki madarakani hadi mwaka 2030, licha ya muhula wake wa sasa wa kikatiba kuwa unatarajiwa kumalizika mapema mwaka 2028. Wafuasi wa marekebisho hayo wanasema hatua hiyo inalenga kuhakikisha mwendelezo wa sera za serikali, kuimarisha utulivu wa kisiasa na kuruhusu miradi ya maendeleo kukamilika bila kuvurugwa na mabadiliko ya uongozi ya mara kwa mara. Lakini kwa upande mwingine, wapinzani na baadhi ya wanaharakati wa haki za binadamu wanapinga vikali hatua hiyo. Wanasema kubadilisha mfumo wa uchaguzi kunaweza kuondoa haki ya msingi ya wananchi kuchagua moja kwa moja mtu watakayetaka waongoze. Kwao suala hilo si tu muda wa rais kubaki madarakani, bali ni nani anayepaswa kwa mamlaka ya mwisho ya kuamua mustakabali wa nchi, wananchi kupitia kura zao au wanasiasa ndani ya bunge. Zimbabwe ina historia ndefu ya utawala wa chama cha ZANU PF tangu ulipopata uhuru mwaka 1980. Rais Mnangagwa aliingia madarakani mwaka 2017 baada ya kuondoka kwa aliyekuwa rais wa muda mrefu Robert Mugabe, ambaye aliongoza nchi hiyo kwa takriban miaka 37. Sasa macho ya wengi yameelekezwa Zimbabwe kuona kama marekebisho hayo yatakuwa mwanzo wa mfumo mpya wa kisiasa au yatazua mjadala mkubwa zaidi kuhusu nafasi ya wananchi katika kuchagua viongozi wao. Kwa sababu mwisho wa siku, swali kubwa linalobaki ni hili: je, rais anapaswa kuchaguliwa na wananchi au kuamuliwa ndani ya bunge? Mimi ni Consolata Chaliga wa Ayo TV.